Kwa habari hiyo, na tukisalia kule magharibi mwa Kenya, ni kuwa katibu wa chama cha wafanyikazi cha COTU Francis Atwoli amewaonya magavana dhidi ya kuwafuta kazi wafanyikazi wa kaunti, hasa walioandikwa kazi na magavana wa hapo awali wakibandikwa kuwa wafanyikazi hewa. Atwoli alisema haya katika eneo la Khwisero, kaunti ya Kakamega, alipohudhuria mazishi ya Solomon Akhonya.
Mtu akishaandikwa kazi, mimi kama kiongozi wa wafanyikazi, huyo sio mtu wa governor, huyo ni mfanyikazi wa county government. Hapana governor mwingine kuja anaanza kumuita hapa, we have ghost workers, ili wale waliandikwa na governor mwingine wafukuzwe, naye tena aanze kuandika wengine fresh. Hiyo italeta shida. Wewe fanya kazi na wale watu waliandikwa. Vile sasa hivi katika national government, William Samoei Ruto anafanya tu changes, analeta mawaziri wake, ma permanent secretaries wake, na wale civil servants ni wale waliandikwa na President Daniel Toroitich arap Moi, wale hawajafikisha miaka 60, na wale waliandikwa na President Mwai Kibaki, na wale juzi wameandikwa na Uhuru, bado wako kule kwa ajili wafanyikazi wa nchi ya Kenya kupitia kwa hiyo serikali. So I want to urge governors throughout the Republic of Kenya to maintain status quo by making sure that none of those employees who are employed by previous administration of the county government should not be branded as ghost workers.
Na mtazamaji, tukielekea kule